Naomba usimame, inua mikono yako. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Yesu, oh, yanawezekana. Alipo Yesu, mambo yote, oh, yote, alipo Yesu. Kabla sijaomba hapa, nasikia tuje madhabahuni, njooni madhabahuni, tutaomba maombi hapa muhimu. Leo nimepewa mzigo wa kuongea zaidi juu ya hili. Njooni madhabahuni. Kuna jambo tulitengeneza kwa usalama wetu. Unaishi Tanzania, uliwahi kumsema rais wako tu? Haya, uko kanisani, wengine ni wageni mmekuja, lakini kanisani kwako umemsema mchungaji wako tu. Kwa nini? Unawezaje? Kuna watu wameongea msemo ambao ningekuwa nabii kwenye kuhariri Biblia, ningekuwa Biblia inaeditiwa, ningeweka ule msemo unasema usitukane mamba kabla hujavuka mto, usimtukane mkunga ingali uzazi upo, kwa sababu huko nyuma kuna kitu kitatokea. Ni rahisi kuwasema afu unataka baraka zao. Mtu mmoja, binti mmoja alikuwa ni mwathirika, akawa ameenda huko. Sasa nikasema una shida, umeathirika. Anaenda ukasema yule mtumishi anaomba, watu wanadondoka, ile sio nguvu, sitaki anisogelee kabisa, aniwekee mikono, sitaki kabisa. Nikasikia hiyo. Alafu tumekuja kwenye ibada, naita watu kuombewa, yeye ndo wa kwanza hapo mbele. Nikasema yeye Mungu, nimuombee au simuombee? Kaona tu nimuombee, maana alisema ajui asema. Lakini kwa bahati mbaya alikuja kufa. Aliondoka, alienda kufa. Sasa sikia, wewe unayetaka uponyaji, unayetaka baraka za madhabahu, baraka kutoka kwa watumishi, usiwaseme watumishi vibaya. Chunga kinywa chako isije kageuka laana, kwa sababu kina Kora wamemezwa na ardhi, kina Miriam wanapata ukoma. Unaenda madhabahuni, badala ya kubarikiwa unapata ukoma. Usiseme, watumishi wa Mungu watahukumiwa na aliyewaweka. Wewe sio hakimu wa mtumishi yeyote. Na hata mtu niliwaambia, mtu akija hapa kuhubiri, niwaambia ukisimama hapa usitaje utumishi wa mtu. Sema yule anatumiaga wala usiseme mtu hapa, kwa sababu unaweza ukaungana ukatumika kama chombo cha shetani kuharibu huduma nyingine. Hapana, anatumia nguvu za giza, atajua yeye, sio mimi. Usije ukaleta hiyo laana kwa madhabahu. Na kama uko wa madhabahu hii pia, ambaye wewe ukiona watu wanatumika unasemaga tubu leo, maana kuna ukoma unatembea na maisha yako. Kama umeona mtumishi hakufai, kaa pembeni, usizungumze chochote. Na hata mtu akuuliza, mwambie hapana, hamna shida, usije ukamchafua mtumishi. Akiomba hakitakuacha salama. Hello.
Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Bwana Yesu, ni kweli kwamba mara nyingi sikujua nafasi yangu, sikuisimamia ya kuombea kiongozi wangu kiroho ili mimi nifanikiwe, bali badala yake nimeingia kwenye lawama, nimeingia kwenye lawama. Ee Yesu, nisamehe mimi. Ninaanza kwa kiongozi wa nchi, rais wa nchi na viongozi wake na baraza lake. Ee Bwana, ninaomba unisamehe pale ambapo niliwasema, nilisema ni mbaya, kila kitu nimerusha ni mabaya, sikusema mema walio nayo, nimesema huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, huyu ni sababu ya hiki. Umeme ukikatika na mlaumu Mama Samia, maji yakikosekana ninamsema vibaya. Chochote kilichotokea, neno lako lilisema kabla ya mambo yote, sala na dua zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mimi nimesema mabaya bila kujua kwamba ningewaombea ningefanikiwa kwenye nchi. Nisamehe mimi Bwana, nisamehe mimi Bwana. Fungua kinywa chako, tubu mahali uliposema mbunge, uliposema diwani, uliposema rais wa nchi, ulipomsema waziri. Fungua kinywa chako ili Mungu atusamehe leo, maana wale wamewekwa kubeba dhamana yetu, na Mungu anaangalia kama tumewabeba au tunawabeza, kama tumewabeba au tunawabeza. Omba rehema pale ulipoona kuna kushindwa, anashindwa kwa ajili yako na kushinda pia ni kwa ajili yetu. Baba, tusamehe kwa ajili ya taifa hili, tusamehe kwa ajili ya kiongozi wa taifa hili, kiongozi wetu Mama Samia. Bwana, tunatubu kwa ajili ya mawaziri, natubu kwa ajili Baba ya mbunge, mkuu wa mkoa wetu wote. Bwana, mawaziri mbalimbali, turehemu na tusamehe Baba, rehema zako rehema Iyamasa iyakatamasa karababo iyamantoria mangarababo. Tumeingia kwenye kubwa lawama, tumeingia kwenye lawama, tumeingia kwenye manung'uniko. Baba, tumekosea, omba rehema na msamaha. Bwana tusamehe, Bwana tusamehe. Riamasa, sema ee Bwana, yale madhaifu yaliyoonekana mimi ndio sababu, naomba unisamehe mimi, naomba unitakase mimi, nioshe mimi kwa damu yako ya thamani, kwa jina lako ee Yesu, nanyenyekea kwako, natubu pia kwa ajili ya viongozi wa kiroho. Baba wa mbinguni, hawa nilipaswa niwaombee ili nifanikiwe kama neno lako linavyosema, waaminini Mungu mdhibitike, waaminini manabii zake ili mfanikiwe. Ee Bwana, nimeinuka nikawa mtu wa vita, nikapigana na madhabahu, nikapigana, nimewasema vibaya, nimesema mabaya badala ya kusema mema, badala ya kuwaombea. Nimetumika kama sehemu pia ya kuwaataki, ya kuwapiga. Na ukasema, ee Yerusalemu, uwaue manabii. Ni mara ngapi nimejaribu kuwakusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake. Ee Bwana, nisamehe, maana nimekaa hali ya ukiwa, nimekaa hali ya ukiwa, nimepoteza nguvu, nimepoteza uwepo, nimepoteza vipawa kwa sababu sikujali viongozi wa kiroho. Nisamehe. Fungua kinywa chako mwambie Bwana nisamehe. Limandolia lilie Mungu asubuhi ya leo, Mungu wa rehema, Mungu wa utakaso, Mungu wa rehema, Mungu wa utakaso, Mungu wa rehema, Mungu wa utakaso, Mungu wa rehema, Mungu wa utakaso. Tiliamantarapa pasaya, mahali popote uliporusha lawama, hata kama ni kiongozi wa idara, usimrushie lawama, mwombee, mwombee kama ana Kiongozi anasema upanga inuka juu ya mchungaji wako ili kondoo watawanyike. Huu upanga tunaukataa. Bwana turehemu, Bwana tusamehe, Bwana rihamakasa yakashahabaka yakashahababasa yakataramanda yakashihabata yekerebobosa yamantara babo kasi yamanda Yebosebosa Amasakaramando ya baba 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 Yakarababa baba baba. Yamantoria babu Yakatamasa Rihakatamasa karababu Yehebosheamanta Yakahaba koshiamanda Yamantore haba koshia Yamasahaba koshia Yamantare hamante Yamasihabate rebosa Yamantare babo bobo saya baba. Masakarabo. Mwambie Bwana, nivike nguvu, niko tayari kusimama na taifa langu, niko tayari kuliombea kanisa, niko tayari kuwaombea watumishi wako, niko tayari Bwana. Iboshehe masaka morama saya, Baba kuvika nguvu, Baba kuvika uwezo, Bwana kuvika mamlaka yake. Ihimasehamanta yama yasikara babo yama yasakara abo ihamasa ihikehaba sheherebosa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Yesu, niko tayari sasa kusimama kwenye nafasi. Yesu kanikumbuke katika jina la Yesu, amen. Amen. Naomba urudi. Mambo mengine hatutayaombea leo kwa sababu somo linaendelea. Tutaendelea na sehemu nyingine. Nataka tuende kwenye kutoa sadaka.
Kwa majina naitwa Angel Majidi, nimemsindikiza rafiki yangu kutoa shukrani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Loveness Abraham. Nimemsindikiza rafiki yangu, natokea Mshoronanja. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Godbelieving Jacobo. Nimekuja kumsindikiza ndugu yangu kwa ajili ya kutoa shukrani. Amen.
Amen. Haleluya. Basi naomba niwape nafasi sasa, dakika hizi chache. Wamesema rafiki, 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 na sisi naomba neema ya marafiki. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Gloria Gadieli, mimi ni mshirika wa hapa. Kipekee nimekuja kumshukuru Mungu na kutengua nadhiri. Nimekuja kutengua nadhiri. Mwaka juzi mtoto wangu aliugua, nikawa nawaza atapona kwa namna gani. Nikaenda hospitali, nikawa nimelazwa. Niliruhusiwa, sio kwamba alikuwa amepona, ila walimpa transfer, lakini mimi nikawa nimekuja nyumbani. Lakini Mungu alivyo ajabu, nilikuja kupata dawa kwa namna ya ajabu pia, mtoto wangu akapona. Leo nimekuja kutengua nadhiri ili pia Mungu azidi kumlinda. Amen.
So piga makofi kwa Yesu. Haya, naomba eleza tu ile ulijitambulisha kifupi tu, alafu nimlete mwingine hapa. Nawe sogea huko.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa huduma ambayo kanisa hili limenitendea.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kutoa shukrani ya huduma.
Amen. Amen. Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nimekuja kumshukuru Mungu. Nilipata ajali, yani kwa hali ya kikawaida, yani isingekuwa Mungu ningepata madhara makubwa sana. Kuna namna Mungu alifanya nikajikuta nimetoka salama, yani ilikuwa nipate madhara makubwa sana. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru.
Amen.
Na mshukuru pia amewezesha gari yangu imeshatengenezwa na iko kwenye hali ya kawaida kabisa, amewezesha hilo, ninamshukuru Mungu pia.
Amen.
Ninamshukuru askofu pia kwa maombi yake na sapoti kubwa sana alinipa kipindi nimepata ajali. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ninawashukuru pia wale wote ambao walifika eneo la ajali. Kiukweli nilifarijika sana. Unapatwa na jambo alafu umechanganyikiwa hujui ufanye nini, lakini ukiangalia kuna watu wako nyuma yako unafarijika. Nilijiona siko peke yangu. Na washukuru pia idara ya wanawake walinishika mkono, na pale ambapo mlipotoa Mungu awazidishie, Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ukisikia ajali, kwa ajali kweli, na hiyo ajali ilikuwa ilenge kabisa kioo chake, na pengine ingekuwa habari nyingine. Yaani kila mtu aliyefika pale tuliona Mungu. Waniambia tu, baba, nimepata ajali, nilikuwa na watu nimekuja kuwaombea, nikamwambia washeni gari, tukaenda. Ile pikipiki ilipokuwa imeenda, ni vijana wanaojifunza funza, yeye anataka kwenda nyumbani kwake, katiza barabara. Kijana amekuja amenyoosha kwa namna ambayo alirushwa kutoka nyuma, badala ya kugonga kioo chake akaenda akarushiwa kwenye karavati kule, na sina hakika kama ile kijana yuko salama. Alipona ila aliumia sana. Kwa Mungu akaepusha kwanza kioo kisipasuke, taa haikupasuka, yani kwa ile na kijana alivyoumia na damu zilikuwa zimemwagika za kutosha. Na tukasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka basi wote kwa pamoja tusimame tumshukuru Mungu. Hii ni shukrani ya ibada ya kwanza, ya ibada ya pili inakuja. Naomba tugeukie huko. Biblia inasema katika Zaburi ya 50 mstari wa 14, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso. Kwa hiyo leo umekuja kutoa nadhiri, kutimiza, kutangua nadhiri, umekuja kutoa shukurani. Na anasema anayetoa dhabihu za kushukuru, mstari wa 24, anayetoa dhabihu za kushukuru ndio anayenitukuza. Basi kanisa tuungane pamoja kumshukuru Mungu pamoja na wapendwa hawa. Baba, wewe ndiwe Mungu uliye hai, lihimidiwe litukuzwe jina lako. Asante kwa matendo yako makuu, asante kwa watoto wako ambao Baba umewapigania. Asante kwa huyu uliyemtetea, ulimwepusha na majanga ya ajali na ulisimama. Asante kwa huyu ambaye ulimponya mwanaye. Asante kwa huyu ambaye kijana alipata ajali, Bwana ukasimama peke yako. Sifa na utukufu zikurudie, na wakabidhi wote damuni mwako. Nyosha mkono wako ukawalinde, ukawatetee, ukawahifadhi katika damu Yesu. Nafunga milango yote ya ajali isifanikiwe tena kwenu. Nafunga ile milango ya magonjwa isifanikiwe kwenu katika jina la Yesu. Bwana, sadaka hii ikasimame kama kumbukumbu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Basi tunaweza kuungana nao tukamshukuru Mungu tukitoa sadaka yetu. Karibu tutoe.
Atukuzwe, atukuzwe, ametenda maajabu ya kushangaza. Atukuzwe Yesu, ametenda maajabu ya kushangaza. Atukuzwe, atukuzwe, ametenda maajabu ya kushangaza.
Kuna Tumemaliza. Basi wale wengine tutaendelea ibada ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ule wimbo umeweza.
Naomba hii simu. Simu. Lete simu. Tumia hii.
Haleluya. Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa anasema uinjilisti utakuwa kwa Peter Kicheche. Si kama mnamfahamu Peter Kicheche, ila hali kubwa pale relini pale. Bwana Yesu asifiwe. Wote tujitahidi kuwepo. Nataka tuimbe kidogo alafu tumalize, tuende wale ibada ya kwanza ili ya pili waendelee. Amen. Amen. Wangapi wamebarikiwa leo? Wangapi wamejua pa kujishika wafanikiwe? Haleluya. Naomba Mungu akupe neema. Tutaendelea. Nimekatiza mahali, tutaendelea. Jumapili ijayo tutamaliza hiyo sehemu. Amen. Lakini shika hilo, tembea na hilo, kwa sababu kufanikiwa kwako kunatoka madhabahuni. Usikosane na madhabahu. Na kwenye madhabahu pia jifunze pia namna ya kutoa sadaka kwenye madhabahu. Ukikosea kwenye madhabahu na watumishi wa madhabahu, umeharibu maisha. Nisikie, wakati Mungu anakuja anasema, tutakuja kuona. Mungu anakuja anasema, mmetoa sadaka walio vilema madhabahuni. Anasema sina furaha kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tuimbe pamoja wimbo huu. Imba kwa kumaanisha. Asante. Weka sauti. Ndugu yangu unayenisikiliza wakati huu, niko hapa kwamba shida ulionayo, tatizo ulionayo, tena anasema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno gumu asiloliweza. Anaweza kukuponya, anaweza kukuinua, anaweza kukuvusha jaribu lako. Tuungane pamoja wakati huu, tumtukuze, tumwambie uweza na nguvu, mamlaka ni za kwake. Haleluya. Uweza na nguvu na mamlaka ni zako wewe, Mungu wetu. Uweza na nguvu na mamlaka ni zako wewe, Mungu wetu. Inua mikono yako